Kuna msemo ambao unakwambia mafanikio yote ya mwanaume lazima kuna mwanamke nyuma. Unaweza ukawa unaamini au pia usiamini, lakini naitwa Rick Empire ambaye nakuletea kipindi hiki hapa cha Interview Day. Tuko na mwanadada hapa, lakini sitaki kuongea mengi sana kuhusiana na yeye. Anaweza kwenda baadaye na akakwambia yeye ni nani na anafanya nini. Kumbuka kusubscribe katika akaunti yetu ya Rick Empire TV ambayo inapatikana YouTube, lakini pia Pro Digital Pix Production. Ni vipindi hivi ukiingia humu unaweza ukavipata kimoja baada ya kingine, mtiririko mzima wa vipindi vyote ambavyo tunavifanya. Lakini pia Instagram unaandika Rick double underscore pale chini, alafu Empire unamalizia. Lakini bila kumsahau cameraman wangu ambaye anakwenda vizuri sana. Ukiingia Instagram unaandika Joe the One, unaweza ukaweza kumpata. Kumbuka wadhamini wa kipindi hiki hapa ni Photo Chamber. Hawa jamaa wanakufanyia vitu vingi sana na vizuri ambavyo vinaweza kufanya wewe ukapata memory nzuri. Wanahusika na canvas. Hii hapa ni decoration za nyumba, lakini pia photograph, ukitaka graphics design, ukitaka video shoot, photo shoot, wanakufanyia jamani. Photo Chamber wanapatikana Dodoma mkabala na Kimbinyiko pale Rema Nchimbi Complex, ukifika ndio wanakopatikana. Lakini pia ukifika Dar es Salaam Sinza A, wote wanapatikana. Neighbor don't panic. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa kabisa?
Niko poa. Kabisa kabisa.
Karibu sana kwenye show.
Asante.
Nenda kwambie watazamaji wa kipindi chetu wewe ni nani na unafanya nini hivyo kwanza.
Okay, jina langu naitwa Beatrice Michael Kihanza.
Okay.
Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe Morogoro, nikichukua shahada ya kwanza utawala wa kibiashara na usimamizi wa masoko, kwa Kiingereza wanasema BBA Marketing.
Okay. Okay. Okay.
Lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Trisma Foundation Tanzania.
Wow.
Yes.
Noma sana. Leo tuko na Beatrice Kihanza kutoka chuo cha Mzumbe Morogoro, lakini pia ameshakuweza kukwambia ni mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Trisma Foundation. Umewezaje kufanya vitu vyote hivi na bado ukiwa unasoma?
Nafikiri kwanza ni kuwa na ule moyo wa uthubutu, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, ni kitu ambacho nimekuwa nikikiota miaka mingi.
Okay.
Kwa hiyo ninachokifanya sasa ninaota naishi ndoto zile ambazo niliziota miaka ya nyuma.
Okay.
Lakini pia ni commitment, kujicommit kwa sababu niko shule ni kweli, lakini napata muda excess ambao maybe ni weekend ambao naweza nikafanya kazi zangu.
Okay.
Lakini pia kazi nyingi sizifanyi kipindi ambacho niko shule weekdays. Kwa hiyo most of the time nafanya kazi zangu weekends.
Okay. Weekend.
Yes.
Trisema Foundation inahusiana na nini haswa? Labda tukianzia hapo kwanza.
Okay, Trisma Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo kwanza imejikita katika women's programs ambayo tunadili na leadership skills, entrepreneurship skills na self awareness.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni taasisi ambayo imewekeza sana katika kumnyanyua na kumsaidia mtoto wa kike, mwanamke, ili kufikia malengo yake ambayo ni ya kawaida kiuchumi, kijamii na kisiasa.
Okay.
Lakini pia kumjengea uwezo wa kujiamini, wa kujithamini, wa kujitambua ili kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali kwenye maisha yake ya kila siku.
Okay. Yes. Okay.
Yes.
Nadhani nimekuweza kuelewa Trisma Foundation ina deal na nini. Lakini kuna uvumi ambao upo, labda pengine ulikuwepo lakini bado unaendelea. Kuna foundation nyingi ambazo zimeanzishwa kwa ajili ya kusaidia watu mbalimbali, wengine wanajitoa kusaidia watoto yatima na nini, lakini badala yake mwisho wa siku inakuwa kumnufaisha mtu. Je, foundation ambayo umeianzisha wewe, kuna tuseme nini? Kuna uhusiano wowote na vitu kama hivyo, ama kuna udhamini wowote ambao labda wewe ukiupokea unaweza ukawa kwa manufaa ya kwako peke yako?
Nasema hapana. Hapana kweli, sikatai, watu wengi sasa hivi wamekuwa wametumia hii nafasi kuweza kujinufaisha wenyewe.
Yes.
Lakini kwangu nasema hapana kwa sababu sijakurupuka wala sijasema kwa sababu fulani anafanya na mimi nimfanye.
Yes.
Ni kitu ambacho ninacho. Unajua nina ule moyo wa kusema kidogo ambacho nilichokuwa nacho nigawane nao.
From your heart.
Lakini ukiangalia foundation yangu mpaka sasa naenda kukamilisha mwaka, hatuna mdhamini, hatuna sponsor, lakini bado inafanya kazi zake nzuri.
Okay. Okay. Okay.
Mpaka sasa tunasomesha watoto 7 by my hands.
Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mpaka sasa hivi na uwezo wa kufanya vitu vyote pasipo sponsor. Kwa hiyo ni kitu ambacho nina kihendo na ninakiweza, na sidhani kama naweza kufanya hivyo, hapana.
Dada ameweza kutisha sana. Unaweza ukasema kawezeshwa, lakini ukaweza mwenyewe kufanya. Inakupa inspiration kubwa sana kwa wewe ambaye upo unaangalia kipindi hiki hapa na una ndoto za kufanya kitu fulani. Usijiogope, amka. Siku zote nakwambia ukiwa na chochote cha kukifanya ambacho kinaleta mabadiliko kwenye jamii, hakika kinaweza kikaleta kitu kizuri. Okay, tuna get back to you. Mwanzo wa kufanya hivi pengine labda ulikuwa mgumu na nini na kufanya hivyo vitu vyote. Je, ulianza labda na mtaji wa shilingi ngapi au ilikuwaje kuwaje mpaka Trisema ikasimama yenyewe mpaka sasa hivi inafundisha na inasomesha watoto au wote ambao uko nao?
Kwanza ni kibarua unaweza kusema ni jukumu ambalo ni zito sana na si la kawaida na sio kila mtu anaweza kulibeba.
Yes.
Kiukweli Trisma imeanza siku nyingi, imeanza 2016 kama jina, lakini activity zake tumeanza kufanya mwaka jana 2017 tarehe 4, tarehe 17 mwezi wa 4.
Oh.
Sikuanza na mtaji wowote, lakini tuseme kwamba nilikuwa napenda kuhudhuria events tofauti tofauti kwa mkoa wa Dodoma.
Yes.
Lakini nakumbuka siku moja nilikwenda kutembelea watoto wa Cheshire Home pale Miuji. Nikajikuta navutiwa na wale ambao wako pale wakiwasaidia wale watoto, nikasema no, kwa nini nisianze kama ikawa ni event yangu ya kwanza au ikawa ni kitu changu cha kwanza kufanya. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 10, ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 4 2017 mwaka jana, ambapo nilihamasishwa na hao wadada kuweza kufanya kitu pale. Kwa hiyo sikuweza kuwa na mtaji wa aina yoyote, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda Mungu anasaidia, tunasema unafanya hichi unafanya hichi, kile kidogo una share na watu wengine. Yeah.
Bwana, imekaa vizuri sana. Lakini pia wanasemaga siku zote hata kama ukiwa unafanya kitu, lakini kuna mfano ambao labda ulikuwepo, pengine unaweza ukawa ukimwona mtu fulani anafanya kitu fulani, una wish kwamba I need to do more than yeye anavyofanya.
Ni kweli.
Unahisi ni mtu gani ambaye anakuinspire sana kuendelea kuwa na moyo huo huo ambao wewe unao wa kufanya kitu ambacho unakifanya?
Nafikiri ni Rebecca Ngiume, mkurugenzi mtendaji wa Msichana Initiative.
Okay.
Alianza binti mdogo sana tangu alikuwa anasoma sekondari. Kwa hiyo ni mtu ambaye namtizama kwa karibu sana, namfuatilia kwa karibu sana. Kwa hiyo naamini nitafanya hata zaidi yake. Although kadri siku inavyozidi kwenda yeye ndivyo anavyopanda, lakini nasema hapana, ipo siku nitafika. Kweli ni mtu ambaye ninamtizama kwa karibu sana.
Okay. Kuna changamoto nyingi ambazo labda nahisi unakutana nazo au hakuna kitu chochote ambacho kinaanzishwa ambacho hakina challenge. Ni challenge zipi ambazo ukiziface una sometime ulihisi kama unaweza ukakata tamaa hivi ya kufanya kitu ambacho unakifanya?
Changamoto zipo na nyingi, hakuna sehemu ambayo haina changamoto.
Yes. Yeah.
Changamoto ya kwanza nafikiri ni sponsorship, kwa sababu kazi ambazo tunazifanya ni kazi za jamii, ni kazi ambazo zinamgusa mtu mmoja mmoja aliyeko chini kabisa. Kwa hiyo inafikia wakati unatamani kufanya kitu fulani kwa ukubwa zaidi, lakini unakutana changamoto ambayo ni fedha. Huwezi ukafanya event leo unasema unaenda kuongea na wasichana Mtwara kama hauna, kuna transport, kuna nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kubwa kabisa ni sponsorship, lakini kingine ambacho nakutana nacho ni uelewa pia wa hawa watu ambao tunawafuata. Unaweza kumpelekea mtu huduma lakini hahitaji huduma. Unajua, kwa hiyo inabidi utumie nguvu kubwa sana kumconvince huyu binti, msichana au mwanamke kuweza kuelewa nini ambacho unakifanya na ili kiweze kumsaidia na mshawishi zaidi kwamba unafanya hivi hivi ili mwisho wa siku ikusaidie wewe na mimi pia. Kwa hiyo hizo ni changamoto mbili ambazo nafikiri ni kubwa sana. Uelewa wa yule mtu ambaye unampelekea huduma ambayo unayo. Yep.
Lakini pia tukiacha mbali sana na huduma hii imebase sana kwa akina mama, akina dada. Vipi ukiangalia upande wa pili, kuna watoto wengine wa kiume leo hii tunaona wako mtaani, wengine labda bahati mbaya hawana wazazi na nini. Foundation yako inafikiria vipi kuhusiana na watu kama hawa?
Ndio maana mwanzo tulisema tuanze kwanza na mwanamke kwa sababu ukiangalia binti ndio mtu ambaye anakutana na changamoto nyingi sana kuliko mtu yoyote. Lakini haimaanishi kwamba taasisi yangu imemwacha mtoto wa kiume au imemwacha mvulana tunasema.
Yeah.
Hapana. Ila tuna program nyingi ambazo zinakuja kuanzia mwezi wa 3 mwishoni mpaka mwezi wa 4. Lakini pia ukiangalia kwenye taasisi pia tunasomesha watoto wa kiume. Kwa hiyo unaona kwa namna moja ama nyingine hatujamwacha kabisa huyu mtoto wa kiume, bado tuko naye sambamba. Kwa hiyo hatujawaacha. Nafikiri kuna program nyingi sana zinakuja, lakini kwa kuanza tukasema tuanze na hili, tuanze na hii jamii ya mwanamke ambayo ndio inakumbana na changamoto nyingi sana kwenye maisha ya kila siku. Ndio.
Tunaamini pia kila taasisi au kila foundation ina misingi yake, naamini. Labda wewe ukitaka kwenda kumsaidia mtu au ukitaka kwenda kumsaidia aidha ni mama au mtoto, kuna condition zipi ambazo hata wewe mwenyewe ukizifuatilia unaona yes, huyu mtu anahitaji msaada, au ni mpaka umkute kwenye mazingira hali ya chini sana?
Hapana, tuna taratibu ambazo huwa tunafuata. Hatuwezi tukamsaidia mtu kwa sababu tunakutana naye njiani, lakini pia inawezekana. Lakini kama taasisi tunatumia utaratibu wa mwenyekiti wa kijiji kwamba tunafika labda kijiji fulani, tunaambia mwenyekiti tuna shida na familia 5 ambazo zina maisha ya chini chini kabisa. Ukiangalia serikali za mitaa zinakuwa zina takwimu kabisa kwamba labda katika jumuiya yetu hii tuna familia fulani ambazo zina mahitaji haya na haya na haya. Kwa hiyo baada ya hapo tunapata majina, then kama taasisi tunakaa chini tunasema anyway, tunakutana nao nini ambacho unajua huwezi ukampelekea mtu shuka wakati anahitaji shuka, unajua labda anahitaji maharage au anahitaji majani whatever. Kwa hiyo tunakaa nao chini tunaambia anyway, ungependa usaidiwe kitu gani?
Kuna mwingine ana hela ya chakula, kila kitu anaweza kujimudu chakula, lakini kumudu watoto ambao wanaishi nao labda vifaa vya shule na vitu vinakuwa shida. Kwa hiyo baada ya kuwasikiliza, tunakuja kama sasa sisi, okay, tunajikagua, then tuna provide vitu ambavyo wanakuwa wamevisema. Hivyo.
Asante sana. Dada yetu ameweza kutupa vitu ambavyo vinapatikana katika foundation yake. Inaitwa Trisema Foundation. Ni foundation ambayo inaweza kwanza kudili na kina mama, lakini pia inamwangalia kwa ukaribu sana mtoto wa kike, lakini sio kwamba wale wengine wameachwa, hapana, wote wapo na wanaweza kufanya vitu hivi. Lakini pia nikushukuru sana wewe ambao umeweza kusubscribe na kuweza kupata matangazo haya hapa ambayo nakuletea Rick Empire katika kipindi hiki hapa cha Interview Day. Niko na dada Beatrice, bado tunaendelea kuweza kujua mawili matatu, kwa nini, ilikuwaje. Nadhani mpaka sasa hivi umeweza kupata mwanga. Mimi kuna swali moja tu ambalo labda nataka nimuulize kwanza kabla tujafikia session yetu ya udaku udaku ule, au sio? Hii inaweza ikakupa kujua ni kwa nini labda au ilikuwaje, au kukupa short history, na wewe labda pengine unaweza ukaja ukafanya kitu kama hiki ambacho unakifikiria kwa miaka ya mbeleni, lakini sio kwamba ukiona mtu fulani anafanya alafu na wewe ukakopi. Kuna vingine havikopiki mzee. Dada Beatrice, mimi ninataka kwanza unipe short story ya Trisema, japokuwa umeweza kuielezea kwa undani na vitu vingi ambavyo labda umeweza kuviongea, lakini mimi nahitaji a history kwa introduction kwa mtu ambaye labda anafikiria kwamba okay fine, nimesikia sana Trisema Trisema Trisema, lakini labda semina nyingi alikuwa na misi, au labda pengine ukienda huko yeye hayupo, anaweza akapata mwanga.
Ndio. Okay.
Karibu.
Kama nilivyosema mwanzo, Trisema Foundation au Trisema tunapenda kuita ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo imejikita katika kumwezesha na kumsaidia mtoto wa kike, binti, mwanamke, kuweza kumjengea uwezo wa kujiamini, kujithamini, kujitambua, kutunza hatua zake, kutumia muda vizuri ili kufikia malengo yake kila siku.
Yes.
Lakini pia ni taasisi ambayo si tu kwenye elimu, hata kwenye ujasiriamali, kutoa elimu tofauti, jinsi gani unaweza ukaanza na mtaji mdogo, jinsi gani unaweza ukamanage biashara yako, jinsi gani unaweza ukatafuta masoko, kwa sababu I'm a marketing officer by profession.
Okay.
Kwa hiyo jinsi gani unaweza ukabrand product yako, kutafuta wateja. Kwa hiyo pia tunamfundisha huyu mjasiriamali mdogo kabisa kuweza kutambua vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye leadership skills, watu wengi wamekuwa wamesema mimi ni kiongozi, lakini unawezaje kuijua ile nafsi ya uongozi kwenye moyo wako? Nini kinakusukuma wewe kuwa kiongozi? Kwa hiyo tunatoa pia semina hizo tofauti tofauti katika mikoa tofauti tofauti, lakini pia tunatoa misaada kama grants kwa familia ambazo au vituo ambavyo vinahitaji msaada kwa watu ambao wasiojiweza, wajane, wazee sana, watoto na jamii kwa ujumla kabisa kabisa. Kwa hiyo ni taasisi changa kama nilivyosema mwanzo, na inakuwa inaenda kutimiza mwaka mmoja very soon. Kwa hiyo yeah, naweza nikasema hivyo kwa ufupi zaidi. Yes.
Asante sana, lakini najua kwa mchanganuo huo umeweza kuelewa Trisema sasa inafanya nini, na ni foundation ambayo inakupa vitu vingi sana. Nadhani ukiifuatilia kwa karibu unaweza ukajua ni vitu gani ambavyo unaweza ukavipata ukiwa unafuatilia Trisema Foundation na dada Beatrice Kihanza. Lakini mimi nina maswali ya udaku hapa yanakuja. Au utakuwa kama unayaogopa?
Hapana, niulize nitakujibu.
Okay.
Yes.
Najua ukiachana na hivyo vyote kuna maisha yako binafsi ambayo unaendesha kila siku, ambayo unahisi kila kukicha unawaza okay, kesho nahitaji kupiga hatua fulani niweze kufika sehemu fulani.
Yeah.
Mimi nataka nianze na kwako kwanza. Kiatu chako cha gharama kukinunua, unasema hii kweli hela hii nimeitoa, yani from my heart I feel it, ni shilingi ngapi?
Kiukweli kabisa, mwisho 35,000.
Yeah.
Hicho ndio cha gharama nakumbuka nilinunua.
Ni market officer.
Yes. Kabisa. Yes.
35,000.
35,000. Yep.
Kutengeneza nywele
Nywele siwezi nikatumia zaidi ya shilingi 50,000.
hauwezi.
Siwezi kutumia zaidi ya hapo. Kwa hiyo almost 50,000 kushuka chini.
Inakuwaje kwa mtu anaenda anagharamikia nywele just 500,000, 600,000? Hii unaionaje?
Unajua kila mtu ana focus na kitu ambacho anakitaka.
Yes?
Na watu wengi kweli, wasichana wengi tumekuwa tuna shida hapo, lakini nafikiri ni kwa sababu hatuitazami kesho.
Okay.
Hatuitazami kesho. Pesa zipo wanasema zinakuja zinatumika, lakini pia lazima uwe na unasema limitation zako, uwe na mipaka yako kwamba siwezi kutumia hichi mpaka hapa. Yaani hapa ndio mwisho, sababu ile inakusaidia pia kujimanage maisha sasa hivi. Wasichana wengi tumekuwa tukiinvest sana katika maisha ya leo tu, maisha ya leo tu, lakini hatuangalii kesho.
Ya leo.
Kuna kesho ambayo kila mtu, hamna mtu anaifahamu, lakini ni kubwa zaidi kuliko ya jana. Kwa hiyo nafikiri hiyo pia ni Ni changamoto. Lakini pia nafikiri kuonekana smart haimaanishi utumie gharama nyingi sana kwenye maisha ya kila siku. Unaweza vitu vya very normal na ukaonekana very smart as I am.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni changamoto kubwa sana sana, yeah.
Okay. Kuna kitu kinanikera sana, nikikionaga mimi nafsi yangu inapata tabu. Nashukuru sana leo nimekutana na wewe na foundation yako inadili sana na mtoto wa kike pamoja na wanawake. Unaongeleaje dada zetu ambao wengine wanawatumia kwa jina la dada poa, lakini wanafanya biashara kama hiyo? Nadhani hata kwa yule mtazamaji ambaye ananiangalia sasa hivi ameshakwisha kuelewa anazungumza kuhusu nini. Unaongea vipi kuhusiana na hili swala? Maanake limekuwa ni tatizo sasa hivi tunaona kwa mfano Dodoma hapa makao makuu, lakini biashara hii inakuwa wanaipiga marufuku, lakini bado inakuwa kwa kasi, tukipitia katika maeneo ambayo ya miji ambayo wao watu wanapatikana, lakini naona sio ni kitu kizuri kwa upande wangu. Lakini kwako wewe unaishaurije jamii na unawaambiaje watu kama hawa?
Kwanza Eric, nikwambie kitu kimoja ambacho kipo.
Yes.
Watu wengi wanafanya hivi vitu kwa kisingizio cha umaskini, kwamba hana pesa ya kujikimu, hana pesa ya kuendesha vitu ambavyo anavitaka.
Okay.
Lakini nikwambie kitu ambacho ni kizuri. Mimi ni mmoja wa wasichana ambao nimezaliwa kwenye maisha ya shida sana sana sana, lakini I'm always nasimama na kauli moja: usitazame umaskini wa nyumbani kwenu ukakufanya usiwe na fikra pevu kwenye maisha.
Yeah.
Kwa hiyo kweli nimeliona na ni kubwa sana, lakini nafikiri ni kwa sababu wasichana wengi tuna visingizio vingi sana sana kwamba siwezi kufanya hichi kwa sababu ni maskini, siwezi kufanya hichi kwa sababu naogopa, siwezi kufanya hichi kwa sababu na fulani atanicheka, Eric atanicheka siku akinikuta nimebeba beseni la nyanya nauza. Lakini pale ndipo ambapo msingi wako unaanzia kujengwa, pale ndipo ambapo maisha yako yanaanza kujitengeneza. Lakini pia upeo wa kufikiri. Wasichana wengi tunapenda maisha mazuri, asikwambie mtu.
Of course.
Na hakuna mtu asiyopenda maisha mazuri, lakini maisha mazuri haya yanatafutwa. Mafanikio hayaji tu kwa sababu wewe upo na unaonekana kila siku, hapana. Mafanikio huja kwa sababu umeamua kupiga hatua moja na changamoto zake. Sasa uwezo wa kufikiri kwa maana ipi? Kwamba mtu anataka pesa ya hapo hapo, kwamba katoka leo jioni mpaka afike asubuhi mpaka jioni ana shilingi 30,000, 40,000, kitu ambacho mwisho wa siku kinakupelekea pabaya. Kuna magonjwa, kuna mimba wanasema ambazo si za kutegemea au kutarajia.
Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo si tu magonjwa, kuna vitu vya hata kisaikolojia pia unakuwa addicted na hivyo vitu.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwanza ni kujiwekea vikwazo mwenyewe vya kimaisha kama umaskini, uoga na vitu kama hivyo, lakini pia upeo wa kufikiri. Lakini kitu kingine ni makundi.
Okay.
Makundi.
This is good.
Yeah, makundi kwa sababu kwa maana ipi? Kwamba Eric anafanya, anaingiza pesa kwa 30,000 kwa siku, kwa wiki bana laki ngapi? Kwa nini mimi nisifanye? Anakuja haba Asha, Beatrice, twende tukafanye fani, sijui kwa nani nafanya, nafanya, nafanya. Kwa hiyo kama hauna misimamo yako, kama hauna your own stance, huwezi ukaweza kujitoa kutoka kwenye yale ushawishi wa mtu mwingine. Yaani huwezi ukajitoa kutoka kwenye the way mtu ana convince. Kwa hiyo nafikiri pia ni makundi ya mabaya, marafiki ambao hawana kitu ambacho wanaweza kukusaidia, ni kitu kibaya sana.
Kujisimamia ndio kitu ambacho dada Beatrice Kihanza ameweza kukwambia, lakini pia kuepuka makundi mabaya yanaweza kukufanya ukaachana na hii biashara. Ni kitu ambacho kinanikera na kinaniumiza kila siku, na ndio maana nakipigia kelele, na naamini ipo siku moja kitakuja kuisha. Bado mimi narudi kwako tena. Umeolewa?
Hapana.
Unatarajia baada ya miaka mingapi hivi?
Oh. Unajua swala ni zito kidogo kwa sababu wanasema mwanamke sio ndo anayepanga, mwanaume ndo anapanga, lakini
Noma sana. Of course. Lakini kuna zile approximation ambazo unaweza ukazifikiria.
mimi hata sasa hivi niko tayari kuolewa, lakini yeah, kwa sababu naamini kwamba I'm very competent na ninaweza nika handle vyote hivyo kwenye ndoa wanasema, lakini maybe 2019, 20 hapa, Mungu akisaidia.
Wacha. Okay. Simu nyingi sana zitakuwa zikipigwa kwake kuanzia 2019 kuelekea na 20, lakini sijakwambia uje kwama kwa kasi, hapana, ni taratibu. Lakini pia mimi nataka kujua unapenda ni kitu gani ambacho kwako wewe ni favorable kufanya, labda is your hobby kukifanya?
Hobby. Kusoma vitabu.
Okay. Another one.
Napenda sana kusoma vitabu kwa sababu ndiko ambapo naamini na najifunza vitu vingi kwenye mawazo ya watu wengi.
Okay. Yeah.
Lakini kitu kingine I say, nafikiri sina, yeah, sipendelei kutoka toka na vitu kama hivyo.
Hauna. Okay. Ni kitu gani upendi kwenye jamii ambayo inakuzunguka?
Nafikiri jamii ambayo kitu ambacho sikipendi.
Yeah.
Nafikiri judgment, the way mtu anajudge kitu ambacho hakifaa, au anamjudge mtu kwa ile muonekano wake wa nje tu, hajamjua mtu kiundani anafanya nini. Unajua mtu anakuona tu alafu anaanza kusema huyu dada, au mtu anajikuta anakujua zaidi, yani mtu anajua mpaka utafanya nini baada ya miaka 3. Unajua mtu anakuelezea as if kama anakufahamu, lakini nafikiri hicho kitu ambacho sikipendi sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina limitation nyingi sana, yani nina mipaka, kwa hiyo sipendelei sana hivyo.
Ukipewa leo hii nafasi ukae na msanii yoyote, aidha wa gospel ama music tu ya kawaida, R&B, hip hop na nini na nini, unaweza ukamshauri kitu gani na anaweza akawa ni nani?
Ni nani ni changamoto kwa sababu
Yeah. Yoyote yule ambaye unamfikiria unaweza ukamtaja.
ambaye naweza kumtaja
Yeah, au ambaye unaweza ukampenda kwa nyimbo zake na nini.
kwa nyimbo zake, nafikiri Angel Benard.
Angel Benard, right?
Angel Benard. Na kitu ambacho naweza nikamshauri ni kwamba tumekuwa, yaani naamini nchi yetu imekuwa, tunasikiza nyimbo nyingi sana za kutoka South, wapi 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 wapi. Kwa hiyo mimi mwana masoko bwana, kwa hiyo unapofanya kitu lazima ufocus na international market, unaelewa? Unafanya biashara, I mean unajibrand au unafanya mziki wako ukiwa na lengo kubwa la kufika sehemu. Mwisho wa siku natamani na sisi ukienda Nigeria, ukienda Ghana, ukienda wapi unasikia kina Angel Benard, unajua? Sio kila siku unasikia kina nani si wanajiita, I'm not familiar with that, ila hivyo. Kwa hiyo ningewashauri pia wa focus katika international market, lakini pia waepuke vitu ambavyo vinaweza vikashusha brand zao. Unajua kuna maisha fulani, kuna maisha afu kuna maisha ya kimuziki au ya kiusanii zaidi, lakini nafikiri kuishi maisha ambayo umeyazoea Beatrice as Beatrice ni kitu ambacho normal, unaweza ukapishana barabarani mtu kasalimia. Yaani kuishi maisha fulani ambayo ni very very normal inasaidia kuepuka front pages za magazeti, blogs na vitu kama hivyo, inasaidia sana.
Asante sana dada, ameweza kuongea kuhusiana na soko letu linavyozidi kukua, lakini pia ni mtu gani anaweza akampa ushauri. Tukiwa tunamaliza kipindi chetu, unaweza ukawaambia labda okay, umeshaweza kuisema Trisema Foundation ni nini, lakini unaweza ukawaambia watu inapatikana vipi, inapatikana wapi, makao makuu yako wapi, either social networks mnazopatikana, lakini pia nambari za simu, hivyo uwanja wa kwako.
Okay, Trisma Foundation makao yake makuu ni Dodoma kwa sababu ndiko ambako natokea, lakini kwa sasa kwa sababu nipo kimasomo Morogoro, kwa kazi zangu nyingi nazifanyia mkoa wa Morogoro. Unaweza kutupata kupitia Instagram, unaandika Trisma Foundation 02. Au maelezo yalizo kupitia kwangu kwenye page yangu, Beatrice Kihanza Official. Beatrice Kihanza Official, unakuwa unaweza kupata maelezo, lakini pia unaweza kutupigia kwa namba ya ofisi ambayo ni 0766 60 29 34. Ya, utapata maelezo mengi mengi zaidi.
Sisi siku moja tunaweza tukadondoka ndani ya mkoa wa Morogoro, afu tukawaletea kipindi kutoka maeneo yale pale, afu itakuwa poa sana.
Soon.
Ameweza kukwambia unaweza ukaingia Instagram ukaandika Trisema Foundation 02 unaweza ukapata, lakini pia ukiingia ukiandika Beatrice Kihanza Official Instagram unaweza ukawapata pia. Nambari za simu alizo na kuzitaja zitapita hapo chini. Presenter yako ni Rick Empire. Mpaka next time, unajua tutakuwa na nani? Neighbor don't panic, au sio? Shukrani sana.